Okay, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV, na maana uko fresh kabisa, uko good. It's another beautiful time. Tunakutana tena hapa ndani ya Bona TV. I go by the name Twitch. Na utakuwa umetisha sana kama umeshaweza kufanya lile tendo la kusubscribe pale na kuweza kuswitch on kengele kuibonyeza ili kuwa kupata notification kuwa wa kwanza na vitu kama hivyo. Na imani utakuwa unajiuliza sana niko maeneo gani, mbona kuna vitu vinaendelea vina happen. Bwana, hapa sasa hivi niko na mwanadada Dokii, na pia ni mtangazaji na pia ni mwigizaji, alafu exclusive sasa hivi ni mwanamuziki pia. Na nikukumbushe tu katika mkutano ambao ulifanyika pale mkoani Dodoma, mkutano mkuu kabisa wa CCM, unakumbuka aliweza kufanya show performance. Lakini kuachana na hivyo, kuna mambo mengi sana ambayo watu wanajiuliza kuhusiana na maisha yake, kuna nini vinaendelea, na tunakumbuka pia ni dada wa msanii Richard Mavoko. Sasa niko naye hapa leo kwa ajili ya kupiga story na kujua vitu vyote ambavyo vinakuwa vinaendelea this year na miaka mingine iliyopita hata katika maisha yake. Niko na Dokii, mambo mzima kabisa.
Good. Yes.
Dokii, ninaongea na wewe kawaida tu hapa out of camera, yani kuna ile lafudhi ambayo kama imeshaweza kukukaa kabisa, yani kama Mkenya fulani. Your nationality, yani wewe ni Mkenya au ikoje hii?
Hiyo swali nishajibu kitambo sana na watu wanajua, kwa hiyo twende next question.
Kwamba wewe sio Mkenya, Mtanzania, lakini hiyo lafudhi imekukaa tu kutokana na kuigiza, au sio?
Hilo umewajibu sasa wewe, hilo jibu lako wewe, si jibu langu, lakini mimi nishawapeaga jibu wanalijua.
Wakajuaje kwamba
Ndio wakajua kama mimi I'm coming from where.
you coming from where? Kwa sababu watu wengi sana wanajiuliza, na hisi hata ukikutana na wewe the way unavyokuwa unaongea bado hawaamini kama wewe ni Mtanzania.
Tuendelee na interview yetu bwana.
Bado wanajiuliza sasa, dada si dada Richard Mavoko, Richard Mavoko sio Mtanzania, ni Mtanzania.
Kwani huwezi kukua hata nani mtu na sister yake mwingine American, Black America au mwingine yuko Tanzania? Si mbona inawezekana?
Inawezekana kabisa.
Inawezekana. Kuna watu ndugu zao wa China.
Okay. Wachina.
Sembuse sisi ma black to black.
Yaani unamkuta Mwafrika hapa na hapa Mchina.
Mimi mdogo wangu Muital.
Wow.
Sure, I'm telling you. Mdogo wangu mimi ni Muital, sio mmoja, na wadogo wao watatu.
Wa kike wa kiume.
Wa kike wawili, wa kiume mmoja. Wako Italy.
Sasa nitapata nafasi ya ushemeji hapo kidogo. Kwa hiyo umemix pale. Okay, baba, I mean wewe ni mtoto
Babangu ameishi sana Italy.
Italy.
Yes.
Babako mzazi kabisa.
Babangu mzazi kabisa, mzee Wenceslaus Lusinga Malton.
Ambaye ni baba mzazi na ni baba pia wa Richard Mavoko.
No. Ni uncle.
Uncle Richard Mavoko.
Yes, wa Rich Mavoko. Kwa mimi mdogo wangu kwa sababu ya yani babangu wa kwanza, mamake wa pili.
Babako kwanza, mamake wa pili.
Mamake wa pili.
Wow, na tumeanza kukuona au baadhi ya watu waliweza kukujua Dokii kama mwigizaji, lakini kuna kipindi ukaja ukapotea pia, ukarudi kwenye issue ya utangazaji EFM pale, na mpaka sasa hivi tunakuona, lakini exclusive tumeweza kuona kwenye mkutano ambao ulifanyika CCM Dodoma ukiperform nyimbo ya Singeli. Hem, tuambie hizi ni dream yako, ni strategy ya nini ulizozipanga kuzipitia, au kutokana na usawa tu wa maisha sasa hivi kuna mambo upepo huku twende huku?
You're looking like a small boy, you don't know what is going on, kwa sababu katika wale wote ma artists uliona walio perform pale, wale ma artists wa Bongo Flava, mimi ni artist wa kwanza kuimbia CCM.
Siniambie.
Yes. Those days. Nimepiga campaign za Jakaya, nimepiga kampeni zote za majimbo. Kuna ile mbunge labda anakufa, umeelewa, mnaenda tena kugombea jimbo tena kwa mara nyingine, kampeni inapigwa nyingine. Yani chaguzi ndogo, chaguzi kubwa, shughuli za CCM. So many times mimi nimekuwa mstari wa mbele sana, ni artist pekee ambaye tena najitolea. Si katika 100% nilofanya ndani ya Chama cha Mapinduzi, 20% nilipwa, lakini 80% yote nilijitolea.
Bila kulipwa wala nini.
Najitolea mimi, najitolea magari yangu, najitolea pia sometimes mimi at the same times naimba, at the same times mimi ndo mwenye gari, at the same times nabeba maartist wenzangu, mimi ni driver.
Nini siri ya kujitoa hivyo kwenye chama cha CCM?
I do like Chama Mapinduzi, no? Na mimi ni kada kindakindaki, nimezaliwa katika hiyo chama. Mamangu pia, kwa sababu sijaanzia mimi pia, kitaka history. Mamangu mimi ameanza kupiga debe toka enzi za tumpambe ndugu Mwinyi, tumpe kura za ndio. Akaja Benjamin Mkapa, mzee wa uwazi na ukweli, baada ya mzee wa Ruksa, akaja kwa Jakaya. Mamangu mpaka alishawahi kuwa mjumbe wa NEC wa mkutano mkuu. Unajua that is very important things, eh? And it's not easy to get that things, eh? Yes. Kwa hiyo yani nimekuwa kwenye chama, nimelelewa kwenye chama, nimezaliwa kwenye Chama Mapinduzi. So mimi ni Chama Mapinduzi haswa kindakindaki. So hao mbalimbali, so eti nenda kusing because of money. Me
Ambayo watu ndio walikuwa wanajiuliza hapo.
yes, but then katika CV labda kama watu walikuwa hawajui, Naomba wajue hivi kwamba Dokii sio naimbia CCM pesa. Mpaka hata mwenyekiti Mheshimiwa Magufuli ripoti yangu atakuwa nayo. Hawa wengine waliokuja kina Humphrey Polepole, Mzee Bashir, kina Kinana, kina Makamba waliotoka, kwa sababu nilianza kipindi kwa Makamba, ndio aliyenipokea pale na aliyenisababisha mimi niimbe pale alikuwa mzee yule, mzee gani yule wa Tabora, yule baba alioa nini binti mdogo akaona bwana jina yake nitakuwa
Mzee gani? Mtoto mdogo, yeah. Na imani wa Tanzania washamkumbuka kwa sababu wana mapenzi naye pia.
kwa nini limenitoka? No, it's not good man. Mbunge wa Tabora alioa binti akasema mimi nawashangaa nyinyi wa Tanzania. Mimi nawashangaa nyinyi kwa sababu mnanishangaa kwa nini nimeoa, eti mnanishangaa na mimi nawashangaa. Yes.
So yule
Yeah, that guy ndo aliniona, that baba ndo aliniona mimi nikiimba kwenye mkutano wa mwandishi habari mmoja anaitwa Asha. Yaani nilikuwa nafuatilia chance ya kuimba kwenye campaign, watu hawajui. Nikafikia hatua nikamwambia it's late. Nikang'ang'ana nikamwambia labda hapa bwana umuone Ridhiwani.
Ridhiwani mtoto wa Kikwete.
Yes, Ridhiwani. Nikapambana kumuona Ridhiwani, nikamwambia bwana yule anaendaga club saa 8. Mida mida yake saa 8, saa 7 na nusu, saa 8. Club gani? 884, club 84.
Yeah.
In Dodoma hiyo. Nimeenda kabisa niko package na madensa wangu. Hapo nilitokea kwenye kampeni ya kumpigia Lazaro Nyarando.
Ndio.
Ndio nilikuwa naenda tena natangaza tena nia. Nikaenda nikamsubiria saa 8:10, yani sio watu nyewe jameni, wanajua ratiba ya watu.
Ridhiwani.
Ridhiwani akaingia club. Nikaanza kumuongelesha pale hivi na hivi na hivi. Ridhiwani akasema yeah, it's too late, lakini ndio kwa sababu tumebaki siku moja, jina ya kwaga na pichwaga, si usalama wa taifa, si inakuaje? Yani ratiba tayari ishatoka, haiwezekani. I was like, oh my gosh. Hapo nalipa hoteli na walipa madensa, napambana nipate nafasi, simjui, yani simjui mtu yoyote kwenye chama. Basi nikaona tena nishakata tamaa, nikamtafuta mtu mmoja anaitwa sijui nani yule, naye ikashindikana. Basi mimi nikaenda kupumzika. Sasa kuna dada mwandishi wa habari aliandaa tamasha. Ikabidi nikaenda nikawalipia madensa yangu, nikamuomba yule dada nipate tu nafasi ya kuperform mbele ya waheshimiwa. You know what I've done? Nilipopata baadaye ile nafasi ya kuperform pale, mimi nikaimba nyimbo za chama. Ilikuwa mambo ya band, alileta band.
CCM.
Yes, lakini mimi nikaimba mambo ya chama, nikaipiga song moja inaitwa There is no one like JK.
Siniambie.
Yeah, mara ile imepigwa Kiswahili na Kiingereza kilichonyooka. Sio cha kuungaunga cha dang dang, no no no, cha kutafuta kwenye dictionary, no. And those days yani nilikuwa nimetoka outside the country.
We.
Nilikuwa na slang ile, yani ukikaa unajua Marekani.
Yaani unyamwezi bado upo.
I've got a swag in those days, right? Basi nikaimba sasa. Yule baba waheshimiwa wakawepo wakaniona. Yule baba akaja kuniomba namba simu, mimi nikajua si unajua ile mibaba tu nataka kama binti, sasa huyu naye baba huyu naye.
Lakini ulimpa.
Rafiki yangu akaona nani, mpe mpe. Baadaye nikampa. Sijajua. Na kuna usalama taifa walikuwepo pale. Asubuhi mimi nimelala nishakata tamaa, ndo siku ya mkutano. Napigiwa simu nakumbuka kabisa na mzee Makamba, ilikuwa saa 1:30. We ni nani wewe? Napokea simu. We ni nani? Nikamwambia sasa baba wewe ndio umepiga simu. Wewe hebu kaa kimya, nauliza we ni nani kwani mbona kila mtu analeta jina lako? Anasema kuna binti mzuri mmoja ameimba vizuri kweli kweli nyimbo ya mheshimiwa. We ni nani wewe? Mimi sasa kidogo nikaanza kupata idea. Unaongea na katibu hapa mzee Makamba. Nikamwambia mimi ni Dokii Daddy. Hey, uko wapi? Umelala? Mpumbavu mkubwa mpaka saizi unalala. Kwa nini unalala sasa? Nikamwambia mimi waliniambia kwamba there is no chance and what sasa. Acha ujinga wewe, hebu vaa njoo huku. Sasa mimi nije wapi? Njoo hapa ofisi ya chama. Kitambulisho huna, njoo tukutengenezee kitambulisho fasta, huwezi kuingia bila kitambulisho. Nakumbuka niliondoka bila kupiga mswaki, bila kuoga. Nikabeba nguo zangu, nikaita taxi. Madensa ngambia nyie mtakuja kwa baadaye. Taxi kwa sababu ilikuwa imekuja pale fasta, wao eti ndio kwanza wako bafuni wanaoga. Ngambia mimi nioge.
Yaani kama kutokuamini fulani hivi.
Kutoka mimi nikakimbia Chama cha Mapinduzi pale makao makuu CCM. Nikafika pale nikakuta hii tayari yani kitu iko organized. Usalama taifa amesema pale anaonyesha nenda huku, nenda huku, nilikuwa sijui. Fika pale nimesimama, kuna jamaa mmoja mpiga picha akaja, kaeka lile tambali la kupiga picha passport size. Naona nimepigwa passport size, nimesimama ninatetemeka. Baadaye kitambulisho kimetoka papa, jina tayari. Kimbiza huyu mtu. Natoka mimi madensa wangu wanaingia mbele, ndeni bila kitambulisho haiwezekani, lakini mimi ndio mwenye umuhimu. Na CD yangu hapo mkono. Nikaenda kule, nikaingia. Nakumbuka niko njiani ndo Juma Nature. Anaimba Juma Nature.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
It was 2010.
2010.
Yes, 2010. Yes.
So mimi nikaenda pale, kwenda pale, ingia pale natetemeka, nikakutana na Marehemu Ruge. Ndo sasa yeye ndo kawaleta maartist wake. Mimi sasa siko kwenye nani yake.
Hauko kwenye list yake.
Nikamwambia Vembe, umeambiwa na nani? Nikamwambia baba mimi order kutoka juu. Wapi tunaweka CD? Kipindi kwa natumia CD. DJ yule pale, basi nikampelekea DJ and nikaitwa.
Hakukuletea kikwazo chochote Marehemu Ruge?
Hajaleta. Sasa wewe umeshaambiwa imetoka juu.
Okay,
Oh, shangai nimeingiaje from nowhere.
yeye mwenyewe akajiuliza, yeah.
Umeelewa?
Kwa baada ya kutoa CD pale.
Basi baadaye nika perform. Nika perform, lakini sija perform There Is No One Like JK, kwa sababu JK alikuwa hayupo muda wote. Muda huo niliimba tu nyimbo ya CCM.
Kwa hiyo nyimbo ya pili sasa ambayo unaiperform.
Yeah, hey, yes, wakapenda watu. Walivyopenda sasa mchana ile sasa. Kipindi huko na Flora Mbasha, yani unajua ile.
Yes.
No one like Flora Mbasha, na mume wake. Basi walivyopanda sasa ndo sasa mchana alikuwa nani, alikuwa mwenezi, alikuwa Cherigate. Ndio nikaitwa. Mare, nilikuwa na njaa. Njaa ya kuonekana, njaa ya kuimba, njaa ya kushow my talent. Niliimba, nilicheza na madensa wangu. Baadaye nikatoka pale, nilitunzwa, nakumbuka ile pesa niliyotoka pale na ilikuwa 1 million.
1 million ya kutunzwa tu.
Kwa sababu walikuwa wanakuja wale wajumbe wale. Yaani ni kumi kumi, sisemi mare, wacha si mchezo, waona njaa njaa.
Nakuelewa.
10,000 10,000 tu. Nikazikusanya zile pesa, nimewakumbatia mapesa, nimeenda zangu nje. Naenda nje nakuja kuitwa na Flora Mbasha. Hey, wewe unaitwa naitwa wapi meza 10? Ukiniambia meza 10 sielewi mare.
Unanichanganya nini?
Ni sielewi protocol yote sijui. Basi nifika pale nikakutana na bodyguard, maki ukiimba ulikuwa unatoka nyuma. Kaenda pale Jakaya alisema nataka kumuona huyu binti.
Ambaye ametoka kuimba hiyo nyimbo.
Ametoka kuimba, huyu ni nani?
Yeah.
Bias, kwenda pale ndio meza imekaa waheshimiwa wote mpaka wa staff. Kasalimiana pale for the first time. Ndio namsogelea yule Jakaya hivi, nampa mkono. Akaambia, what is your name? My name is Dokii. Dokii, which I know Dokii.
Doki.
Artist. Akasema from ITV and what, what, what. Ngambia yes, it's mambo hayo. Ngambia yes.
Yeah. Maana hapo ndo picha ambayo ilikuwa inakuja haraka haraka.
It's me. So you can sing now? I was like, yes, I know. Akaambia, thank you very much. Well done. Akatoa wallet, akanipa. Kutoka that it was kama 350,000.
Kama shilingi ngapi hivi ilikuwa?
Kutoka hapo kuna baba hapa alikuwa amekaa mwingine, Karume akanipa pesa.
Nyingine pembeni yake. Yeah.
Kutoka hapo Mwinyi akanipa pesa. Makamba akasema mimi ndio nimemleta mheshimiwa huyu, alikuwa yuko kwenye ratiba kabisa, kwa hiyo na pongezi zangu.
Pale pale akachomekewa.
Akatoa, mtoto wangu umenifurahisha, hujaniaibisha. Akatoa pesa. Kutoa pesa sasa ikawa kabaki mzee Mseko akatoa, kabaki nani Mkapa.
Mkapa sasa.
Sasa watu wanacheka, nasikia mzee Mkapa mbairi anasema sasa mzee Mkapa atatoa. Baadaye mzee Mkapa naye akatoa wallet, kutoa wallet watu, mzee Mkapa ana wallet tu.
Wow. Watu wakajiuliza kwamba
Naye akanipa pesa, so nikatoa zile.
naye alikuwa kama shilingi ngapi hivi?
Kwa Mkapa sijajua kwa sababu nilio kalili ya kwanza ya JK ilikuwa imejifunga vizuri, yani kwa hivi.
Yes, pamoja.
Yani bunda kubwa.
Yeah, naliona kabisa.
Unaliona hili ndo alitoa Jakaya, zingine sijui. Kutoka hapo Bahrain sasa ndo pale safari yangu mimi ilianza kuimbia Chama Mapinduzi.
2010.
Yes, kwa hiyo nikazunguka na Jakaya, kampeni yake yote nikamaliza. Baada ya hapo nikatumika sana kwenye majimbo. Nimepiga kampeni ya Ridhiwani ya Chalinze mara mbili kwa jimbo.
Okay.
Nimepiga jimbo la Igunga lile la Rostam ambaye alichukua Kafumu, ile nimepiga kwa kujitolea. Nimepiga Arumeru, ile ya Sioi, mkoa yake Lowassa, I guess, ambayo tulikosa CCM kwa kujitolea.
Okay.
Naongea na vithibitisho vipo kwa kujitolea. Nikapiga kampeni ya Bar Zanzibar kwa kujitolea. Aliniahidi lakini nilijitolea.
Ba bubu ile, yes.
I guess ya Bububu. Ya, nikapiga kampeni ya Karenga, yule mtoto wa Mgimwa.
Okay.
Yes, Godfrey. Ile naye nilijitolea, sijalipwa. Nikapiga kampeni ya mtoto wa Kombani, Selina Kombani. Hiyo sio unaenda siku mbili tatu, no. Unakaa a month. Not week, a month.
Mwezi. Wow.
Yes, at the same time when you driver, hii gari yangu unaona iona, imepiga hii ingeweza kuongea ingeniambia dada nisamee naomba niwache.
Yeah. Gari yako.
Hii gari mare. Kwa hiyo at the same time huko kote nakotembea, mimi ni driver.
Yes.
Mimi bare napakia hayo maartist wenzangu, mimi ndo mwenye mama mwenye gari.
Niliona hata Dodoma ulikuwa na drive.
So you see, na mimi pia ni artist.
Yes.
Kwa hiyo nimepiga na ile mikutano ya chama, kwenye birthday za chama, kwenye mikutano tu ya chama. Kwa hiyo katika zote kazi nilizofanya, kazi nilolipwa ilikuwa ya Jakaya na zingine za chama zilizokitwa kwenye birthday, I guess, kwenye mikutano yao, lakini hizi za majimbo hizi zote hizi tunakuwaga tuna na ya Chalinze pia. Ya Chalinze Ridhiwani alilipa for For the first time, the second time mimi nikajitolea kwa sababu shukrani sana kwa babake. Ya, kwa sababu alinitoa kutoka nafasi moja mpaka nyingine. Kwa hiyo sometimes una appreciate hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi sio mgeni.
Sasa this time yeah, hapo sasa hata na Imani ambaye alikuwa anajiuliza kwamba Dokii nimemuona mwaka 2020 kaperform ile nyimbo ya Singeli, ndo kaanza kwa sasa hivi kwa sababu ya pesa au ni nini? Na Imani hapo atakuwa ameshapata jibu kamili. Lakini nikirudi nyuma kidogo, kwa nini umefikiria Singeli? Kuimba nyimbo ya Singeli kwenye kampeni?
Okay, kwanza kabisa me I do like African things. Watanzania bado tu hatuelewi. Tunang'ang'ana na miziki ya kwetu ambayo haitufikishi mbali. Hii miziki ambayo iko Bongo Flava naita Bongo Flava. That is not our things. Tunatakiwa tu penetrate, tusonge kimataifa barani, ki international. So unaenda kutambulisha nini? Unaenda kuimba kama Raquel over there. Unaenda kuimba kama Shakira Keys, oh, Beyonce and what what. Watu watakushangaa na it's hard kukupokea. So it's better uka create your things, ukaenda na kitu ambayo is the new things kwao wakakipokea. So mimi naona yani katika wale wanaharakati Singeli nimeikuta, nilipenda even before kuingia EFM radio kwa mtangazaji, na baada pale kwa sasa ndo damu zaidi imeingia ya Singeli. Kwa hiyo mimi katika ile harakati ya kupambania Singeli kwenda kimataifa nipo, na nilimwahidi kabisa hata Boss Majay, nikamwambia Boss Majay, unajua you know what, hii Singeli sio naidharau watu wana kijinga jinga, mimi nitaperform mbele ya ma president. Na nilimwekea ile hadi for the first time niliperform kwenye ile nini SADC, ma president 16 waliokuja hapa Tanzania, mimi nilipangiwa airport kuwapokea, na nilikuwa nikiimba Singeli. Mama Sofia Mgema alinichagua hiyo kwa ajili ya Singeli tu, anajua na kazi nimefanya. Singeli inaenda kimataifa, yaani tumeivalisha suit Singeli, kama kwa upande wanawake tumeivalisha shera Singeli. Yeah, na umeona sasa that time mbele ya mapresidents wanne na aliyekuwa.
Sasa swali linakuja wapi kwamba ndio zilionekana ngoma za performance za Singeli, nyimbo aina Singeli ziliperformsiwa kule, lakini hamna msanii hata mmoja wa Singeli ambaye alihudhuria kule, mpaka ikafikia hatua Sholo Mwamba kama kujisnap, I mean kujirekodi kwenye Instagram yake na kupost kuhusiana na hiyo issue. Anajiuliza kwamba wao wanatengwa, mziki wao hauthaminiki, wakati hapa unaniambia ni mziki ambao inabidi muutambulishe na muende kimataifa zaidi. Kwa nini wasanii Singeli hawakuonekana Dodoma?
Kwa hiyo siwezi kuzungumza kwa sababu kila mtu ana CV zake na kila mtu ana uhangaikaji wake. Na pia vile vile nakumbuka Humphrey Polepole anasema kwamba angetamani kuita ma-artist wote, lakini muda hautoshi na nafasi haitoshi. Tunaenda kwenye kampeni kubwa sasa hivi. Kwa hiyo wao hata wasiwe na wasiwasi. Mi dada yao nishatambulisha kule na wategemee jibu zuri tu na wataperform pale. Tungejaa wapi? Unakumbuka hata the second day mi sijaimba. Watu ma-artist ni wengi. Unakumbuka for the first time ile day one ma-artist wengi hawajaimba, kina Rayvanny kwa hawajaimba, kina Mwana FA, kina, lakini mimi niliperform. You know? Kwa hiyo sasa these things zinaenda kwa zamu pia vile vile. Kwa hiyo mtu asicomplain kwa sababu namshangaa kwanza yeye Sholo Mwamba kwa nini amecomplain? Is Aryan, is a man. Anatakiwa awe na kifua.
Kamaona Lava Lava pale ka perform Harmonize, ngoma za Singeli, Dokii pia
Unajua kila mtu pia ana kibali chake kutoka kwa Mungu. Kwa sababu kwa nini yeye nyimbo zake zinapiga kwenye radio basi watu wengine walalamike? Kwani yeye Sholo Mwamba ndo anajua kuimba kuliko maartist wote? Unafikiri kuna watoto wadogo wa Singeli wanaimba Singeli, yeye mwenyewe Sholo Mwamba anakaa. Si umeelewa? Kwa hiyo Sholo Mwamba yani yeye awe na subira. Ana subira.
na wasanii wengine wa Singeli.
Yes, pia wawe na subira. Dada yao nipo nimewakilisha mimi na promise kabisa kutoka sauti ya Mheshimiwa Humphrey Polepole mwenyewe. Si umeelewa? Kwamba tunaenda na Singeli na Humphrey anaipenda sana Singeli. So hawezi kudisappoint watu wa Singeli. Ila tu muda, wasiwe na haraka. Yaani kama Sholo Mwamba umeniangusha mara. Yaani right now tu mnaanza kulalamika lalamika mara hapana, no. It's not.
Inabidi awe na kifua.
Hii unatakiwa na kifua bwana. Wewe bwana. Mara.
Okay, 2020 tumeona watu maarufu wengi sana wamechukua fomu za kugombea nafasi katika serikali. Tumeona Mwijaku, akina Zamaradi, umeona watu wengi, Steve Nyerere pia mtangazaji mwenzako. Unahisi kuna kitu gani ambacho kimewavuta mwaka huu asilimia kubwa watu maarufu kwenda kuchukua hizo fomu? Alafu kingine, kwa nini wewe pia hatujakuona? Na wakati ni CCM kindakindaki, hujaona nafasi yoyote kweli pale Dokii?
Kwanza kwa wao naona wameamua kukamatia fursa. Kwa nini wanakitaka nini? Umesema wanataka uheshimiwa, wanataka ubunge. Kwa wache
Kwa nini watu maarufu this time?
Si ndio wameamka sasa, muona kila siku wapiga debe tu, kupiga kuimba imba kuwapiga debe, endeni mumchague fulani na wao waache wathubutu wafanye. Kwa hiyo ni jambo zuri, me I wish all the best.
Watu wanasema wanafuata pesa kule labda.
Ina depend, sina uhakika kama wao wana wito kweli wakitumikia chama au wanafuata fedha. Sijaingia kwenye mioyo yao na siko hapa kuwasemea wao, but niko hapa kujisemea myself. Kwa hiyo wao waache, I wish all the best, waende wakafanikiwe kwenye haja matakwa yao, yani Mungu awapatie kile wanachotarajia kukihitaji au kukipata by then.
Kwako wewe unahisi bado time au ni nini?
Yes, mi muda wa Mungu bado sijasikia sauti, and always mi nafanyaga kitu nikisikia sauti ya Mungu ikiniambia. Kila mtu anaweza kanijaji tofauti. Kuna mtu anajifanya anajua sana. Unajua mkimwona Dokii nikianza kwenye amsha zangu na kuaga kama kauzu sina haya, lakini mi ni binadamu na akili zangu na niko smart na ni mama wa mtu na ni familia inanitegemea, na nikifika kwamba dada ameingia au mama ameingia au mdogo wetu au mwana wetu ameingia. Si umeelewa? Kwa hiyo na hofu na Mungu na na imani na Mungu. Mimi ukiona nimefanya nasikia sauti. But kwa uongozi sijasikia bado sauti.
Bado.
Yes, japo hata waheshimiwa wengi wabunge wananiambia hivi Dokii, hata maartist wenzangu, hata Mbasha juzi ambia chukua, hata Mpoke aliniambia chukua, chukua Dokii. Wabunge wananiambia tunatamani tungekuwa na CV kama zako Dokii. Lakini una CV wala hata hufanyi kazi.
Unahisi ni kwa nini?
Wao wanasema kwa sababu kwa sahihi, si ndio? Kwa sahihi kwamba majina atakayopita kuna vigezo na masharti vizingatiwe. Na pia wanaangalia hata kama ukiwa unapendwa sana, wanaangalia Bahrain, wanasema kwamba je, umekitumikia chama kwa muda mrefu au tunaingia kwa sababu ya tamaa ya madaraka kama vile mheshimiwa anavyosema. So ukisema ukitumikia chama kwa muda mrefu, ma artist wote hawa hawana CV kama yangu.
Usiniambie.
Of course.
Wasanii wote Tanzania Dokii?
Wasanii wote hawa hawana CV kama yangu. Hawana CV kama yangu katika kukitumikia chama, hujanielewa bado.
Aha.
Yes, yani wasanii wote hawana CV yangu kama yangu katika kukitumikia chama.
Kwa light kama ungechukua fomu ungekuwa na nafasi kubwa sana.
Yeah, of course, kwa hiyo sababu kama ndio hivyo vigezo vyenyewe ndio hivyo wanavyodai. I'm the number one. Kwa sababu si kukitumikia chama ili ulipwe. Unakitumikia chama kwa akili zako, uwezo wako, ufahamu wako, talanta yako, muonekano wako. Yes, mi siendi tu eti si, hata kwenye ile kama ninavyokuambia kwenye majimbo tunataka tunakaa a month. Sio kwamba tunaenda tunakaa pale kwenye performance, unaimba imba, una shake shake your body, dakika 5 umemaliza. No, mimi nikitoka hapo usiku, kuna zile kampeni ya nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, godoro kwa godoro, shuka kwa shuka, muto kwa muto, napiga.
Zote.
Yes, me I'm very good in that. Yani mimi niko full package. Mheshimiwa Rais, mimi niko full package. Ila kama ukiniteua, mimi siwezi kukupigia wewe mwenyekiti wangu.
Allah, kumbe Dokii unasubiria kuteuliwa.
Sio nasubiri. Sio nasubiri.
Ikitokea fresh.
Ikitokea sasa unamkataliaje baba? Ukiniangalia mimi ni jembe kweli kweli.
Usiniambie.
Katika upande wa uhamasishaji ukiniambia bidhaa yako ijulikane. Sio unaona hata kwenye Yanga sasa hii. Navyoipigia debe Yanga, kuna mwanamke gani anaweza akasimama vile?
Huko kwenye Yanga tutakuja, lakini naomba tuongelee ili hapa jambo kwamba kuhusiana na Dodoma, mkutano ambao ulifanyika, tuliweza kuona wasanii wakubwa sana hapa Tanzania na walikutanishwa kwenye meza moja ambapo kwa kikawaida ni ngumu sana kuwakuta watu wote wamekaa sehemu moja. Tuliweza kumuona Alikiba pale, Harmonize pia na Diamond. Wewe kitu gani ambacho ulikipenda kwa rais alivyoongea pale? Yeye alikuwa amefurahi sana ule ukaribu wao, japokuwa anazijua tofauti zao na aliziongelea. Wewe ni kitu gani ambacho ulikipenda baada ya wale watu kukutanishwa kukaa meza moja siku ile?
Mimi nilifurahia tu hekima iliyotumika kutoka kwa Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli. Ile hekima. Sasa sijui ile hekima wataenda wataishi nayo au hawataishi nayo. Hiyo mimi na wewe hatufahamu, kwa sababu moyo wa mtu ni lichaka likubwa lizito tu.
Unahisi ingependeza ingekuwaje?
Yani ile kauli aliyotoa pale Mheshimiwa Rais ingependeza zaidi waishi vile kama vile alivyosema baba yetu, lakini sijui kama wataishi vile.
Haujui.
I'm not sure 100% I'm not sure.
Walikuwa wamekaa kwenye meza pale zaidi ya lisali moja. Kwa wewe
Sio zaidi ya lisali moja, ni masaa mob mare.
uliona mazungumzo ambayo yanaendelea pale baina ya labda Alikiba?
No, I was busy with my things, man. I was busy with my things. And I didn't even look. No. Hey, do you know what is going on over there? No. Kwa sababu nawajua na wao wananijua, there is nothing new. Sana sana tu kuona kwamba wamekaa kwenye, yani okay, maybe they knew things kwamba wamekaa meza moja. Lakini kuwafuatilia eti wanaongea nini, wana talk or they are not talking. No. Mimi nilikuwa niko busy kusikiliza maongezi ya waheshimiwa basi.
Wewe fikra zako ulikuwa unafikiri pale wataweza kuongea kweli?
Kuongea.
Yeah, ni kubadilisha.
Hawatajijua wenyewe bwana, hebu tusiongelee mambo yao sana. Mimi msanii tuongelee mambo yangu bwana.
Okay, ukitoa sawa sawa, ukitoa nyimbo yako
Kama wameongea hawajaongea watajijua wenyewe, kila mtu na maisha yake. Ah, mare.
kweli?
Hii sasa kama ni watu wazima wameshaambiwa pale la Mheshimiwa Rais, kama wasipofuata, so watakuwa mapoyoyo, shauri yao wenyewe. Ndio.
Dokii.
Watakuwa mazuzu kabisa.
Okay, ukitoa nyimbo yako tuseme, najua itakuwa ni pendwa sana kwako ya ambayo uli perform pale Dodoma. Diamond pia alibadilisha nyimbo yake ambayo Baba Lao akamwimbia, akaimbia CCM, Alikiba pia naye alifanya hivyo hivyo, Harmonize. Which one ilikuwa ni favorite yako ukitoa kwako, ambao uliona hii imebadilishwa na naipenda hii, hata ulikuwa ukisikia unafurahi, ya Alikiba, Harmonize na Diamond?
Mimi nilipenda Lava Lava.
Lakini za Alikiba, Diamond na Harmonize hamna hata moja la kuvutia.
Ah, zimenivutia zote. Zote zimenivutia, ila ukweli ya Lava Lava ilinibamba tu.
Kwa nini ya Lava Lava?
Si singeli. Yaani singeli ile yenyewe kabisa, japo ndio Harmonize ameimba singeli ndio sawa, ilinivutia ndio, lakini kusema ukweli yani I mean, I don't want to like, mimi ni mkweli siku zote, but I don't scare anyone. Okay, zilinivutia. Zilinivutia zote, Alikiba, Diamond.
Mbona kama kuna kipengele fulani kinakuwa kigumu hapa kuzielezea Dokii?
Lakini no, naongea kutoka moyoni, zilinivutia kama walivyofanya, lakini ilionivutia zaidi Lava Lava.
Kweli?
Yes, naongea kweli.
Okay, tuliona post yako ambayo uliposti mkiwa kule kule Dodoma, uliposti wewe na Diamond afu ukasema hatuna beef lolote. Kwa nini watu walikuwa wanaweka hiyo beef? Kwa sababu ya issue ya Rich Mavoko kuondoka Wasafi, au unahisi ilikuwa ni nini? Pao ukaamua kupiga picha pa.
Ah, okay. Hey. No, yani unajua watu wanavyojua kwamba mimi na kwa sababu ile tofauti iliyotokea mdogo wangu Mavoko na Wasafi, basi wanajua labda yani mimi na Diamond hivi na hivi, lakini no. Diamond ni mtu mwingine tofauti. Ana heshima. Diamond, mimi naongea kutoka moyoni na heshima. Kwa sababu no, ni heshima kwa sababu Diamond always akiniona sister.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua mtu, someone is calling you sister. Ah, sister vipi mambo? Mimi nimekaa pale kwenye hiyo sehemu, Diamond kaingia huko ndo anaingia, sisi tumeshakaa kwenye meza, lakini Diamond alinifuata, alinisalimia. So me I do appreciate that. Yani kwa mtu mwingine kwa that situation, okay, yeah, alikuwa wana fight na mdogo wangu, lakini mimi niliingia kati kwa sababu ni mdogo wangu. Kweli ingekuwa mtu mwingine angenivimbia, si ndio? Umenielewa? Angeona huyu vipi, huyu mchawi mwanga, kumbe hapana. Lakini Diamond anajua kwamba mimi si mchawi, mimi si mwanga. Waligombana wao wenyewe huko, beef lao nani aliingilia kati mpaka akawachonganisha yeye na Mavoko, yeye Diamond anajua, ila watu hawajui. Utasikia utakuwa kuna mipumbavu mingine mizuzu kabisa, eti mare wewe Rich Mavoko umempeleka wapi? Wewe umemtoa Wasafi, mbona anapata hisia, anapata shida sasa.
Kumbe kuna mtu hapa alichanganyisha.
No, what is going on? Yeah, yani people that yani talking too much. Tena wale wenye bando 1000 moja hawajui hata kukula yao ya baadaye. Yes, hawajui. Mara hawajui, na ukisema upambane na watu wajibu, yani ukienda kuangalia maisha yanayoishi utasema oh sorry, kama umemjibu kwenye comment unaweza kumwambia Mungu wangu, hebu nisamee. Kumbe nilikuwa namjibu mtu kama huyu. Yaani hajielewi, afu unasikia sijui, lakini hakuna. Mimi sijamtoa Mavoko. Ila Mavoko wenyewe wameshindana wenyewe huko na mikataba yao, ndo akaja kwangu. Hata alivyoenda mimi Mavoko hajanishirikisha.
Usiniambie.
Hii mimi nimesikia tu, nimeona kwa mtandao, siku anatambulishwa, okay. Basi kwa hiyo sasa Diamond anajua ukweli, ndio maana hawezi kunichukia. Labda kuna mtu ile labda angejenga chuki kwa sababu mimi nilimsaidia mdogo wangu kwamba hapana, tupambane hivi na hivi na hivi kutokana na mkataba hivi na hivi na hivi, tusilipe hiyo pesa. Lakini pia nilitumia hekima. Sometimes hata nilikuwa naongea na kina Salamu na kina Tale, niambia no, milioni hizo mnazotaka ni nyingi sana hizi pesa mare. Familia yetu mnaijua, hustling ya muziki mnaijua, muziki wenyewe mnaujua. Huyu milioni hizo zote mnazotaka atazitoa wapi pale? Hata unichukue mimi uniuze mwezi mzima, hiyo pesa haiwezi patikana.
Walikuwa wanataka shilingi ngapi? Milioni ngapi?
Nyingi tu.
Kama ile ya Harmonize. 600 sijui 800.
Walitaka milioni 500. Umeona? Kwa hiyo wakanielewa pia, nikamwambia no, tuangalie hawa ni vijana wadogo wanatafuta maisha. Diamond ni the same same kama Rich Mavoko. Diamond amelelewa na mamake hana baba. Rich Mavoko amelelewa na mamake hana baba. Diamond amesapotiwa na mamake. Mavoko amesapotiwa na mamake. They're coming from poor family. Even him is coming from poor family. Diamond is coming from poor family. Mavoko is coming from poor family. Kwa hiyo hawa watu wawe tu pamoja. Tuyamalizeni tu yaishe kiutu uzima hapa, hamna pesa. Kwa hiyo ni hivyo.
Yalikaa fresh.
Alifurahi, alinikuja, alinisalimia, and I was happy sana. No, my young bro. Tukapiga picha pale, tukabahati nzuri nikapata picha.
Watu wamefurahi sana.
Yeah, nikaiposti. Sisi hatuna ugomvi na Diamond. Mimi kwa kweli, mimi Diamond hata nite kwenye show yake. Sijui kwa mdogo wangu, lakini mimi hata nite kwenye show yake mimi naenda.
Rich baada ya kuiona ile posti, kuna kitu chochote alichokuambia, comment yote?
Hapana, anaga yule anaga matatizo mob. Rich anaga maneno mob.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Na anaga ugomvi, unaona artist mob bareni wanakuwa na mabifu yao. Ushasikia Dokii na bifu na mtu? Mimi sinaga bifu, mimi always me I'm happy. Yes, mimi huwezi kunikuta nimekasirika. Au eti na majonzi, no.
Gigy Money umegombana na Nandy, ugomvi mkubwa sana. Kitu ambacho nataka nikuulize wewe, wanachosema kwamba wao walizungukana kwenye dili na vitu kama hivyo. Wewe kwako isha kutokea msichana mwenzako au rafiki wako wa kike kukuzunguka kwenye dili au kwenye upande wote wa maisha?
Yes, wapo. Tena wanafiki sana marafiki wa kike. Ndio maana unaniona mimi, osha nini kuna mimi na rafiki. Sababu mimi nimeshawabondaga sana mabichwa.
Ha?
Yes.
Wakikuzunguka tu.
Ah, mimi nakuchapa mare. Kwa sababu mimi napigana mpaka naume na ubavu, I'm very strong than you think. Mimi sinaga hizi mare. Yaani hizi mimi sinaga. Mimi niko hapa. We are going to do these things, we are going to do these things. Kama utanina hapo, we mare, ninakuchapa.
Yaani unataka kuniambia kwamba Dokii light kama ungekuwa wewe ndo Gigy Money pale, alafu mshikaji wako Nandy kakuzunguka, ungemfuata face to face?
Yeah, of course. Na ningempa anachostahili. Kama ni kweli Gigy anasema hivyo, ningempa anachostahili.
Unahisi itakuwa ni uongo labda?
Ah, sijui, unajua haya mambo siwezi nikasema uongo ukweli, kwa sababu haya mambo wanajua wenyewe. Kwa sababu mimi kwanza by then hata sijajuanga haki kama Gigy Money ni friend na Nandy. Sijaijuaga, imagine. Ndio hata nimejua tu jana. Inaona sasa ile Gigy sasa ndio nimeanza kufuatilia sasa, si Nandy ana nini nini si jameni. Si uchawi uchawi sijui nini. She's very beautiful and kwa nini ana kashfa hiyo ya uchawi? Me thought labda mimi nilivyokuwa nafikiria namuona Nandy ana shine vile kwa sababu ya Mwamposa. Yaani Mungu wa Mwamposa, yaani kwa sababu huwa anahudhuria pale ibada na mamake yuko pale kwa Mwamposa. Tunasaligi naye, kwa hiyo labda anajua nilivyokuwa najua mimi anapelekewa mafuta ya upako, maji, anakogea, nyota ina shine.
Wewe unafanya hivyo kwa Mwamposa pale.
Yes. Ah, mimi futa la Mwamposa nalipaka tena mpaka nalilamba.
Eh?
Ah, kabisa. Yaani mimi muumini wa Mwamposa. Siku ya Jumapili naenda kanisani kwetu CCC. Upanga Jumatatu na Jumanne unikose kwenye mafundisho ya Mwamposa. Yananijenga imani. Yanajenga kuwa strong and I believe in that. I believe in God in Jesus name. Kwa hiyo Bwana, mimi lile futa nalipaka, Mwamposa kashaliombea na mimi mwenyewe nakuja naliombea, nikipaka naongea na maneno yangu na ndio maana mambo yananiendea.
Amen. Paka kunywa unakunywa.
Yaani nalilamba kabisa lile, nalipaka mpaka sehemu ambayo stahili kupakwa.
Siniambie.
Yeah, of course, mare.
Kwa ajili ya nini upako?
Upako.
Upako everywhere.
Yes, and I believe in God. You know, unajua mtu bwana, maartist wengi wachawi.
Siniambie.
Wanashindwa kwa waganga, wanachanjwa chale mpaka kwenye makalio yao. Wewe unawachezea hawa?
Wasanii wa bongo.
Wewe, madhao wana sura ya kistaa, ukiingia hapo ukiwaacha hapo wana sura za kiwanga. Wewe. Then they don't believe in themselves. They don't believe in God. They don't believe in their career. Kwamba eti mimi niko na talanta, let me do these things my own and watu Mungu atanifanya. No, they believe in babu. They believe in muti. They believe in juju. Yes, mimi nimeishi na wajua, yani nawajua kinaga mpaka mimi msanii anidanganyi. Na hata mkikao nakwambia kabisa nitoka kwa babu nimeoga, nimekoga.
Wasanii.
Yes.
Eh bwana.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Mimi kuna swali langu ambalo nataka nikuulize hapa. Harmonize kipindi cha nyuma kidogo aliweza kumposti Richard Mavoko, na baada ya kumposti alishusha ujumbe mrefu sana pale waraka ambao alikuwa kama akihudhunika, yani unajua. Alafu mwisho wa siku akamwombea Mungu kwamba arudi kwenye hali yake, arudi kwenye Bongo Flava. Wewe ile post baada ya kuiona ulichukuliaje upande wako kama dada?
Mare, mbona nishaijibu kwenye ma interview mo bwana. Si tuulize swali lingine, mbona nishaijibu hiyo mare. Ilikaa poa, it was well. Ni ujumbe poa na ile post. Kwa mimi kwa kweli niliona iko sawa, sijui kwa Mavoko mwenyewe.
Watu wakaleta comment kwamba pale labda Harmonize anataka kumsign Rich Mavoko, lakini wengine wakasema bwana anataka kupata kiki, si unajua Rich Mavoko kama yeye.
Hapana, kuna sasa Mavoko nini Harmonize atafute kiki for what? Mbona kuna kiki mob sana za kuzifanya, sio ya kumwandika Mavoko jamani. So sasa akavua hata box hapo. Tukaona mambo zake, ile ni kiki pia. Au akamchukua demo wote akampiga denda hapo. Si ni kiki pia? Haya, lakini hapana, yani that guy alikuwa ameongelea Bahrain kutoka kwenye moyo. Yani that thing is coming from his heart, man. Yes, that thing is coming from his heart, man.
Unaniacha hapo?
Real, man. Mimi nimesoma, kaangalia sasa.
Okay. Dokii, nikikwambia neno unaweza toa kwa wasanii ambao wako chini ya lebo kutokana na situation ambayo ameweza kuipitia mdogo wako, ni neno gani ambao unaweza ukatoa wewe kama dada, kama ushauri?
Unapoenda kwenye level, usiwe na papara. Usiwe na papara kabisa. Yaani uko na talanta, jiamini kwamba wewe ni mtu fulani, una kitu tofauti na watu. Na one day, yes, muda Mungu ukifika Bahrain ni vile utakuwa upstairs out there. Sasa mtu anaenda pale ana talanta yake kabisa, but he don't believe himself maybe or herself kwamba anaweza. Kwa hiyo sasa akifika pale akiambia bwana ndo bwana saini hapa, anaona hapa nikiuliza maswali mobo hapa, angapitia mkataba vizuri. Aya, pitia mkataba, jaji maswali, chukua ule mkataba. Najua kwa sababu mikataba mingi na kwa Kiingereza watu wanakuwa kidogo inawasumbua. Unaambia bwana sikiza, hii mkataba hii nipatieni mkataba ya Kiswahili. Chukua ile mkataba ya Kiswahili, enda kwa advocate. Wako mob Bahrain, wako mob wanataka kusaidia hata ma artist. Aha. Unapeleka kwa advocate, anaupitia, anakushauri. Akushauri hapa, toa hiki kipengele, hiki rudisha hapa. Ikiwa iko clean sasa ndo enda ka sign. Lakini wewe umefika pale kama ndo kwenye gate tena pale unaambiwa sio sign sio nini, umekalishwa kwenye kocha, wewe hutaki hata kujiuliza yani, bwana mbele kwa mbele itajua mimi nachotaka kuonekana kwenye TV. Fuck off. Utaonekana kwenye TV na utakufa huna kitu. Utasaini pale sio imeenda mara imeenda imeenda imeenda. Baadaye unakuja ku realize kwamba ai, my God, it's too late and tayari uko kwenye kifungo. So if you're not strong, au ule mkataba kama uko straight, huwezi kuenda hata kunini, huwezi, madhe ushajifunga. Kwa hiyo wawe makini sana wanapopewa mkataba, wasisaini wao kama wao au wao na familia zao na wazazi wao. Kwa sababu sisi manyumbani kila mtu amesomea vitu vyake, jamani tukubaliane tu. Maadvocate wanabaki kwa maadvocate hao wana sheria, na sisi tutakuwa kwa maartist. Peleka kwa wenye kitengo chao wapite, then ndo usaini.
Unahisi Rich Mavoko ni kosa moja ambalo aliweza kulikosea na kulifanya labda hilo ambalo umetuambia?
Yes, of course. Sitaki kudanganya, ni kweli alifanya makosa. Hajapitia mkataba vizuri, akaenda akasign, alafu sasa hata vile walivyosign mambo zao zingine zikaenda zikaharibika, wasi waliaidiana nini, vikaenda hivi, vikaenda vile vikarukaruka, chura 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 karukaruka hivyo.
Unahisi labda ungekuwa mstari wa mbele sana kwa kushirikisha katika hilo jambo kabla yeye kuingia kule, yasingetokea haya yote labda?
Oh, say, me I'm very strong and niko hapa. I'm good, eh? Afu sasa mimi na akili za kuzaliwa, na akili za kutembea, na akili za utendaji. Yeah, mimi nimeishi na masikini, nimeishi na matajiri kiduchu, matajiri wakati, matajiri level za juu.
Ni multiple.
Nimeishi na watu hawa wa smart, nimeishi na majambazi, nimeishi na mavibaka, nimeishi na wezi, nimeishi na matapeli professional those ones, eh. Hey, ambao kwenye yani wale wanatapeli kwenye internet. Yaani wao wanakutapeli tu yani, wale wanacheza fraud zile. Yani wewe akipata tu jina lako, nini yako, tarehe yako kuzaliwa nini, umekwisha. Anatoa pesa zako kwenye account yako. Nimeishi nao. Yes, nimeishi nao. Tena Wakenya ni noma jo.
Se.
Yaani nimeishi nao Bahrain. Mpaka wale madokta fake wale wanajifanya ganga kienyeji waongo, wanapewa watu majivu mavumbi.
Wa Instagram wapo siku wengi sana.
Sijui kwa hapa, mimi nimeishi nao mbele mbele huko. Tunaenda eti fulani unamjua, wewe bwana vipi ukienda nchi outside the country uko nchi nyingine? Eti doctor, what? Mara eti mi doctor, doctor. Wanaandika Qurani, Qurani uongo na ukweli. Wanaandika vinaendaenda hivi kushoto na kulia vinaenda. Kwa hiyo yani I'm good.
Okay.
Kwa hiyo mimi kama Bahrain ile mkataba ingepatiwa ingepelekwa kwa advocate. Yes.
Hivi Dokii, shemeji yetu ni nani?
Sapi.
Sapi, who is Sapi?
It's not around.
Hem, tuambie mahusiano yako wewe na Mpoki yakoje?
Chizi mwenzangu yule.
Ndio maana ukaribu upo mkubwa sana kila event, eh?
Yeah, akili zetu zinaendana na tunafanana.
Na mnapendana.
Tunapendana of course. Yeah. Mpaka ananipenda na mimi nampenda, ila hatuna mahusiano mengine kwa sababu ukiangalia labda tu watu hapo sasa umeuliza swali kinyume nyume hivyo. Mpoki alivyoanza art yake alipitia kwenye mkono wangu, kwa hiyo ni mdogo wangu pia. Yaani ni mdogo wangu. Kwa hiyo watu wasifikirie kitu chengine chochote. Hata wakiangalia interview ya Mpoki na Joti wanataja kwamba Dokii alitushika mkono, alitufikisha hapa Bahrain, so hakuna kitu kingine chochote. Ya kwanza Mpoki anapenda wanawake weupe.
Ah. Kwa kuwa na yeye alivyokuwa Mwarabu mweusi.
Yaani kama kuna girlfriend madhe amepitiwa na Mpoki ni mweusi, jihesabiwe ni hasara.
Kweli?
Anapendaga vidogodogo vichanchede hivi vi white. Ndo napendaga type hiyo.
Mpoki tunakuona. Okay, hivi Dokii, ukimsikia mtu anasema bwana mi Dokii kwenye uimbaji mi namuona simuelewi.
Wewe unamuonaje?
Hata mimi mwenyewe anayesema simuelewi na mimi namshangaa simuelewi pia. Kwa sababu mbona Mpoto anaongea na watu wanamuelewa.
Unasema?
Mpoto anaongea. Ana style, kila mtu ana style yake. Sasa unataka mimi niimbe kama Rakeli inakuaje? Oh, unataka mimi niimbe kama Whitney Houston vipi madhe? Hapana. Kila mtu anakuja na ubunifu wake. Hii singeli madhe. Singeli hata kama hujui kuimba. Hii sana sana mtu umwambie kwenye hip hop kule kufoka foka. Mradi unanatana beat basi ugara vocal hivyo. Sasa mtu akitaka niimbe mimi kama Whitney Houston, oh Celine Dion, I'm so sorry. Me I'm doing singeli man. Oya oya bari weka weka chamgado. Chamgado, sasa unataka nini hapo bare?
Okay. Doki, okay, tukimalizia hapa nikikwambia unitajie vitu viwili ambavyo unatamani kujua mwanaume anajisikiaje pindi akifanya. Ni vitu gani ambavyo unaweza kunitajia?
Akifanyaje?
Nikikwambia unitajie vitu viwili ambavyo unatamani kuvijua mwana Hamna, yani it's just an experience.
Biashara yangu tuongelee wanaume wanaume nini hapa? Nyamaza jamani, nauza biashara 45,000, 25,000, yes, elfu hii nimesahau.
Kwa hiyo unanikata. Unaona mambo?
0719966064 nipigie.
Okay.
30,000 hapa.
Okay.
Inapiga flash, memory card, Bluetooth and radio station. Yes. Ni follow Dokii Wenceslaus kwa Instagram, utakuta bidhaa zangu mobo. Haya, tuendelee mwanangu.
Kwa hiyo tukiachana na hayo mambo yote unafanya hii biashara.
Yes, nafanya hii business, nauza sare za CCM.
Ala, kumbe sare hadi za CCM unauza.
Mare ziko, kuna mashati 50,000, kofia 15,000, viremba, madela, vitenge, nauza sare za chama. Wewe CCM mimi kindakindaki madhe, sio kubabaisha babaisha.
Basi hiyo utanielezea zaidi. Swali langu ni kwamba ni vitu gani viwili ambavyo unatamani kuvijua mwanaume anajisikiaje pindi akivifanya? Kwa mfano mimi ukiniambia, mimi natamani kujua mwanamke anajisikiaje pindi akiwa na mimba, kwa sababu najua ile situation mtu kawaida tu kwa umekula umeshiba. Sasa najiulizaga mwanamke kwa mfano akiwa na mimba anajisikiaje, lakini kwa sababu mimi ni mwanaume haitaweza kutokea kwangu. Wewe ni vitu gani vile ambavyo unatamani kuvijua mwanaume anajisikiaje pindi akivifanya?
Pindi akivifanya. Hiyo swali gumu sana hiyo. Napenda mwanamume anajisikiaje?
Vitu gani ambavyo unataka kujua mwanaume anajisikiaje pindi akivifanya?
Napenda kujua kipindi mwanamume akifanya mapenzi anajisikiaje?
Cha kwanza iko.
Cha pili, kipindi anapomtaka mwanamke ambaye mpendi, you know. Yani, how do you feel eti unaenda kumapproach mwanamke? It's not your type. Kama nilivyopenda, Mpoke anapenda jike jike fulani hivyo, eh? Vyeupe vyeupe hivyo vidogodogo, si ndio? Ndo napenda ile, ndo favorite ya my young brother. Sasa utakuta mwanamume yeye anapenda labda mijike mitungunyunyu kama sisi. Black, natural. Lakini anaenda kumtongoza dem kaslenda, anajua kabisa it's not my favorite. Sasa anaenda analala naye juu ya nini sasa? Alafu anamuacha, baadaye unapigiwa pigiwa simu, umeshamdanganya dada wa watu, amesha fall in love and then wewe unaenda. Sasa how do you feel? Mimi ningekuwa mwanamume mimi siwezi kudate na mwanamke ambaye simtaki. Yaani na date na that's my favorite. I like a woman black and tall kidogo a little bit. The African woman has a big bum hivyo, amekaa vizuri, ana ndambi, ana nini. Yeah, that is my favorite. Lakini utakuta kabisa ndio hivyo, mwanamume anaenda kutongoza jike, anapenda slender, anaenda kuchukua lijitu kama Ashaboko limemzidi umri. Alafu sasa kutoka pale jike lenyewe nini? Sasa kwani ulijalijua kama linene ili mare? Hujalijua kama liko hivi, na kwa nini umeenda umesleep naye? Umemfanya mtu amepoteza muda wake, mawazo anakunyini na kupiga simu na unaenda, unakimbia. So juu ya nini? You don't have money. You're a man. Wewe ndio unaenda kutongoza. Mwanamke ndo anaweza akasleep, akadate na mwanamume. Inaweza kukaa na wewe a year. Kumbe sikupendi because but I do like maybe your money. It's on. Kwani wewe wao wanaolewa na wazee wanawapenda, wanapenda pesa zao, madha chapa zao zile. Chapa ndo ziko pale. Mwanamke sawa, kwa sababu mwanamke anafuatwa, anatongozwa. Si ndio? Lakini you're a man, you have money. And how unaenda kusleep na mwanamke ambaye it's not your type? Halafu unamdump. Simu ikipigwa na hata naona ujanja, kumbe ni urofa ule jomba.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga kutokana na vile vibao vitatu ambavyo mlipigwa juzi hapa. 3 4
Ngoma tulipigwa ine ile.
4 1 au
Zetu dua kila hatua, tuzidi kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu mambo yabadilike, kwa sababu hakuna usemi mwingine, tulifungwa na tumekubali hivyo. Kwa hiyo wanayanga sisi tuzidi kusongeza jaramba. Yaani hapa hakuna kurudi nyuma. Sisi ni mwendo wa mbele, mbele kwa mbele bazani. Tuzidi kuipenda timu yetu na tusiwe na majungu sana, mambo mengi kuchanganya changanya mambo, tukubali tu kwamba tulifungwa na tujipange kwa next. Let's just see Hiyo next season. Kwa hiyo
Ile mechi ulitarajia kama mtafungwa zile goli?
really niliona kitambo jomba.
Kama mtafungwa 4?
Kumbuka niliongea na Dude, niliongea na Davina, tuko Dodoma. Davina ambia hapana, tutawafunga. Ambia mare, watu wengi wa Yanga wananipigia wale vigoma goma. Unajua mimi sinakuwaga na tena hiyo natoka
Nishai kukuonaga ile ushakufuatia kwenye kambi pale.
pia. Sasa ukiacha tu kujitoa kwenye system hata kwenye Yanga, watu wasijue kwamba mimi Yanga nalipwa pesa.
Ni bure.
Yanga nilipi pesa.
Unabeba dada zako pale nini vigoma goma.
Vyura vyangu vigoma na wapia pesa. For the first time tu kabisa ndo nakumbuka nilisapotiwa na engineer. Lakini the other second said what hizi. Mwenyewe natoa pesa yangu, naenda kuwafuata wale kwa Manjunju huko Mwananyamala vile vyura, natafuta vigoma mpaka Manzese, naingia huko Shago kabisa, Manzese ndani ndani huko. Hii bari na kusanya, naweka kwa magari, na kodisha, naenda. Ni furaha yangu because of Yanga tu. Ni furaha yangu. Yaani mimi Mungu amenipa kipaji kingine cha uhamasishaji. This is my career. Ndio maana nakwambia,
Kwa hiyo kwenye hii mechi ya juzi kama sikuwepo Dodoma it means ungeenda na timu yako.
of course nilikuwa
Pamoja na kipigo mngechapwa mngerudi nacho hivyo hivyo.
tungerudi hivyo hivyo, lakini nilishawaambia na ndio nasema mimi mechi sielewi kabisa. Hapana, labda kifunga ngambia tunaweza tukapigwa nyingi mpaka tukashindwa kuona mbele. Hapana, ambia hii mwanangu za uso.
Wewe unahisi ni nini makosa yaliyotendeka ambayo labda yapo Yanga madhaifu?
Hapana tu ni muda wa Mungu, ulikuwa muda wao. Basi. You know, if God says yes, nobody can say no. And if God says no, nobody can say yes. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, sawa bwana. Mimi nimekukuta hapa na maspika na hichi kitu ambacho tulikianza mwanzoni kabisa, watu na imani walikuwa wanajiuliza hii speaker ni issue gani ambayo unaifanya hapa? Ni Bluetooth speaker unaziuza, duka liko wapi, mishe zinakoje kwaje, bei, price na vitu kama hivyo?
But then speaker naziuza kama nilivyokuambia, duka langu lipo. Lakini duka linalotembea wewe, kwani duka lazima uwe na frame siku hizi mare.
Liko wapi?
Frame yangu ile tena frame yangu ya bei mbaya noa ile.
Unamaanisha nini? Ala!
Mimi natembea nayo sehemu yoyote.
Kumbe kwenye buti kule.
Yeah, of course imejaa mpaka kwenye siti za mbele.
Kwa hiyo anytime ninapotaka popote napata delivery.
Anytime ya nakufanyia delivery, kwa hiyo nategemea umbali kiasi gani tunaelewana na watuma vijana wangu wa maboda, nimewaajiri pia vijana wako kama watano, kazi yao kupeleka mizigo kwa macustomer hivyo, na sometimes wengine wanapata bahati na wapelekea mwenyewe nikiwa kwenye hiyo route. Kwa hiyo nategemea hiyo siku niko wapi na inakuaje.
Ah.
Yeah, kwa hiyo bwana ni shilingi 45,000, 30,000, 25,000.
Okay. Wow. Hii 20,000? 25?
25,000 mare, napiga mziki mkubwa, fresh radio.
Inabidi nipate moja.
Yeah, hakuna noma mare. Na sare za chama, wabunge mnisapoti, wajumbe wa neki, wanachama wenzangu wa CCM, mnisapotini mimi binti yenu, najitoa sana kwenye chama changu.
Sare za chama.
Yes, kwa hiyo na mimi nikiweza kuinuka nitakuwepo bado nikiwa na amani na furaha na vibe ile ile ya kukipenda chama na kukipigania chama. Yes. Mimi kweli sijagombea, sijatangaza nia kama nilivyosema hapo awali by then, but mimi kazi yangu kuwapigia debe watu wao waende.
Lakini ukiteuliwa fresh.
Ah, wewe mzee wako akiniteua.
Bwana, kwa kumalizia ili nipate kwa kuacha hapa.
Taruka sarakasi. Yes.
Hivi Dokii, kwenye mahusiano yako ushakutiwa ngumi hata mbili moja labda na mpenzi wako?
Ah, kitambo malofa lofa wa kitambo hao walikuwa wakipiga.
Sasa hivi imekuwa kwenye mshikaji wa kutia ngumi inakuwaje?
No, sapi apige. It's very romantic. Ndapiga, apigage mwanamke. Japo uhusiano wetu mtu yuko mbali nchi nyingine na mimi niko nchi nyingine, lakini we are happy. Yaani we are so happy.
Hivi lile tukio la Uchebe kuna neno gani ambalo unaweza ukalisema?
Ah, bwana wale wana maisha yao, mimi siwezi kuwazungumzia maisha yao bwana. Wanajijua wenyewe na drama zao, mimi siwezi kuingilia hapo eti. Nikamzungumzia Uchebe au Shilole.
Ni drama zile.
Mimi sijui maisha yao, unajua mimi naonaga tu wako wako tu.
Wewe kama mwanamke mwenzako kumuona pale kaposti vile katiwa ngumi afu ile da kila mmoja ameumia.
Unajua kama mtu labda amepost ametiwa ngumi, kumbe labda wamejipaka paka hawaja, unajua hizi kiki zingine mimi sijui. Kwa hiyo mimi sina uhakika bali kama Uchebe amempiga au hajampiga. Kwa hiyo I don't want to talk about them. Tuongelee masuala mengine.
Wacha. Kweli.
Ingekuwa mwanamke mwingine mtaani amepigwa vile na ulizwa anaweza jibu. Lakini yale maisha wale pale mimi siwezi kuamini kama ni kweli au si kweli. Kwa hiyo siwezi kuyazungumzia maisha yao.
Jibu linakuja kama kwenye kiki kiki hivi.
Sijasema kama ni kikikiki, ila mimi sielewi maisha yao. Maisha yao wanajua wao wenyewe. Kwa hiyo kama wamepigana sawa, hawajapigana watajijua wenyewe. Mare
Au sio? Bwana, mimi nilikuwa napiga story hapa na Dokii maeneo fulani hivi ambayo yenye utulivu kabisa, maeneo ya Mbezi, tunakula vitu fulani hivi amazing sana.
Yeah, G-Sport. Kwenye baya bosi wangu Sebo.
Na, yeah, ndio vitu kama hivi vinavyoendelea. Mimi na imani utakuwa umeenjoy sana kwa ambavyo tumeweza kuongea hapo siku leo. Mimi naitwa Twitch kutoka BonaTV, behind the camera kumuita G's, we out.